3 verset 14 à 15. Tutakuwa tunasoma Biblia tukiwa wima.
Samueli wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa 14 hadi 15 tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi kwa sababu hii nimeapia nyumba ya Eli ya kama uovu wa nyumba ya Eli hautasafishwa kwa dhabihu wala kwa sadaka milele. Samueli akalala hata asubuhi, akafungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kuonyesha Eli aliyoyaona. Amen.
Amen. Shangilia Bwana na ukalie kichwa cha adui yako. Nilikuwa nasema utakuwa umekalia kichwa cha adui yako. Nilikuwa nasema utakuwa umekalia kichwa cha adui yako. Samueli wa kwanza sura ya 3 14 15. Nahitaji kuongea kwa madakika machache kitu ambacho kinasema tumia nguvu nyingi kushawishi mbingu zikukubali. Tumia nguvu nyingi kushawishi mbingu zikukubali. Mbingu hazitakukubali juu unajua ongea. Mbingu hazitakukubali kwa sababu umesoma. Mbingu zitakukubali kama ulijua kuzishawishi. Amina. Na niko na mifano mbili kabla nirudi kwa hii andiko. Zakayo, Biblia inasema mzuri kwamba alikuwa mkuu wa watoza ushuru. Ni kama hapa kwetu tuseme alikuwa mkubwa wa DGI wala DGRAD. Tena alikuwa anajulikana numero 1 wa DGI. Familia wamjua. Ni mkubwa, huwezi muona kwa barabara na miguu, iko na gari tena nzuri, kwa maana yeye anasimamia kodi zote. Ni kama vile Rwanda Revenue hapo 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 ngambo, ni kama Kenya iko na ile wale wa KRA.
KRA. KRA.
Haleluya. Ni kama Uganda Revenue, ni kama ni mtu mkubwa sana. Nilitaka nikuonyeshe kwanza ni mtu wa aina gani. Sifa kwa Yesu. Lakini pamoja na ile yote alikuwa anakosa kukubaliwa mbinguni. Alikuwa hana identite mu monde spirituel. Na akasikia Yesu anakuja. Akaangalia mavazi yake, akaangalia cheo, akaangalia nyumba, akaangalia matumishi yake, akaangalia masomo, akaangalia kila kitu iko nacho, akatambua mavile vyote hamna kitu kinaweza shawishi Mungu amuitike. Akakumbuka kitu kinaweza shawishi Mungu ni humilité, kujishusha. Haleluya. Akasema nipoteze venye mimi najua, nivale sura ya kunyenyekea. Na kwa hiyo maandiko yanasema akapanda mbele, akapanda yule ya mkuyu. Haiko kawaida ya watu wazima, papa mzima apande kumti, haiwezekani. Tu Yesu besoin yake haiko venye watu watasema, besoin yake atteindre objectif. Objectif ni kuona Yesu. Unajua nini natuma watu wanashindwa kushawishi mbingu ziwakubali? Kwa maana iko nataka watu ndio wamuelewe. Ukichukua muda wako mwingi kuelewesha watu, watu hawataelewa na utakufaka hawaelewaka. Hata Yesu katika mahubiri yake alikuwa na vipindi tatu vikubwa. Ya kwanza, Yesu alikuwa na full, ndio nakuta alipatia watu 5,000 mikate, lakini walibasi Golgotha walikula mikate wakafurahi. Wakati mwingine alijikuta yuko na wanafunzi 12. Wakati mwingine alijikuta yeye na wanafunzi watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Ningali nitarudia pale. Nasema kwamba kusudi ushawishi Mungu, alama ya kwanza unapaswa tumia kushawishi Mungu ni kunyenyekea roho yako. Ni kuwa unajiambia kwamba mimi siko kitu, mwenye iko kitu iko kule yulu, yeye ndio na pumzi yangu, yeye ndio na uzima yangu, maisha yangu ni yeye, na mwenye ananipiga vita yeye atanipigania. Kwa hiyo sina haja ya kupiga maformule, niko na haja ya kunyenyekea Mungu tu.
Zakayo akasema nikimbie, akakimbia, akapanda kumkuyu. Yesu anakuja anafika anasema, mkuyu haina matunda, meivi iko na Zakayo. Yesu ataiangalia. Niwaambie vizuri, Yesu haangaliaje kwenye hakuna matunda. Na kiangalia kwenye hakuna matunda, maana yake anataka laana. Ni vile alifanya kwa ile mti. Akasema hivi hauna matunda na mimi nakuona. Na nilikuwa na lazima unipe kitu na hauna kitu, mimi nakulaani. Niwaambie, usikuwa unafanya politiki ya chaise vide. Usikuwa unakuwa huko na hauko. Ukikuwa baba mwenye uko mnyumba na wembe yake, watakuemelea na watakuzalia na watakuchungia. Mfalme wa Mungu ni hivyo. Usiimpressione na hauna kitu. Sifa kwa Yesu. Kuna mtu ananisikia? Lumuti lulichanua lukaleta mayani ya mingi lukadonea ampleur fulani. Watu wakasema lumuti lo mzuri luko pale. Na Yesu hana besoin ya mampleur. Yesu yuko na besoin ya matunda. Ataka kuweka mfupi kakutu nani? Juu Yesu yuko na lazima, hana lazima ya mayani na miti kama. Pia jirani mwambie rudilia ma responsabilité zako. Mbingu haziwezi kukubali juu najua vala. Mbingu haziwezi kukubali uzishawishi na ndani iko kushuka kumupa Yesu matunda. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Kuna binti mmoja aliwahi ingia hapa na aliniambia kitu kimoja kikanichekesha. Akaniambia, baba, unajua hata kukuja hapa leo kuibada nimedanganya kunyumba. Kwetu waitikake nitoke, ni mie kwa masomo, kutoka kwa masomo ni kunyumba. Lakini niko mimi nasikia roho kwamba ndaharibika. Njoo na mimi. Niko mimi nasikia kama ndaharibika. Nikamuuliza, uko nasikia hayo? Akanipatia explication. Nikamwambia ni kweli. Bazazi waliwaza kukutia kwa polisi kwa masomo na kurudisha kunyumba njoo kulinda, lakini ulimwengu wa roho inalindwaka na roho. Ukitaka mtoto wako aongoke, umtupe kwa mikono ya Yesu. Ukitaka nyumba yako ipone, uiteke kwa mikono ya Yesu. Sifa kwa Bwana. Ukitumia akili na mahesabu itakuponyoka tu, utakuta wewe uko na hesabu kuliko yako. Na tulianza na pole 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 pole, Mungu asifiwe, alifanya ndoa. Akanambia mimi najua baba yangu hawezi itika kukupa kitu, ni Mkatoliki. Lakini moi je suis reconnaissant. Baba, nitakufanyaga kitu mimi ngali muya, uache nitulie. Nikamwambia hivi uko nakumbuka tu Mungu akupe. Sifa kwa Yesu. Hakunipa kitu, alinishawishi kwa maneno. Baba yangu ni Mkatoliki, hawezi reconnaître contribution yako juu nifike kwa hii ndoa. Mimi nakupa, lakini ningali Mungu, uache nitulie. Nikamwambia na Mungu akupe mapacha, Mungu akupe bibi, Mungu akujengee, Mungu akupatie. Nikaanza kumbariki na hajanipa kitu, ni kwa sababu alinishawishi. Amina. Sifa kwa Yesu. Atukuzwe Mungu. Haleluya. Aliponitumia picha ya mwake nilimuuliza, mnapanga? Sema hapana. Babu kwangu alipatia wanangu kado. Sasa ya ile nyumba ya vile sasa, hapana niko na gari. Umekuwa uko wa Buholo uko unaruka ruka muvumbi, unapata neema ya kushawishi mbingu mpaka zinamkutanisha na mtu mwenye yuko na nyumba ya etage, anakuwa na mapangai muya na anakuwa na gari ya kutembelea na wazee mpala bado bajaji tunabianaka sogea. Mbingu hazijali miaka, zinajali mwenye alizishawishi. Zakayo akasema kama wanaenda na Yesu kwa ni populism, wanapiga mikono wanashangilia. Mimi niko na besoin nimuone. Tofauti na hawa. Kwa maana kama ni kuona tu, Zakayo angemuonaka Yesu. Mimi sijaamini kama alikuwa na ufupi yenye angefika pale na escort polisi wanasema mwache mkuu aongee na mzee, bangifungula njia. Lakini alijua nikifanya hili ya kinguvu. Akapatia Yesu heshima. Haleluya. Akasema siwezi leta polisi yangu kuniombea njia, ndanyenyekea. Muti nipe njia. Niko nasema kinyoko na kinyoko kitakupa njia. Eli alikuwa kuhani, lakini alishindwa ajibisha watoto. Akajua niko kuhani, mbingu zinanijua, maisha yangu iko poa, hakuna kitakachoharibika. Lakini shetani anapitiaka mkiburi. Mkiburi yako, mkiburi yangu, ndio shetani anapata mlango. Tuepuke kiburi. Ilimfanya shetani apoteze nafasi mbinguni. Kiburi. Kiburi inavunja ndoa.
Kiburi inaharibu uchumba, kiburi inavunja makazi, kiburi inamaliza huduma, kiburi inakula watu wengi. Kiburi iko kama kutu, hata chuma iko ya namna gani, kiburi inaenda kinakula polepole mpaka inamaliza. Hata ufanye samblau ujifananishe kunyenyekea, kiburi ni kama mafuta maji, inatumbuka inapanda juu na watu wanaiona. Mungu anasema mbinguni, Samueli. Samueli ni nani? Ni mtoto aliyezaliwa na tasa Ana. Ana ni tasa ambaye ana tatizo na utasa mpaka mume wake alishindwa kuvumilia, akaenda kamata mke wa pili jina lake Penina, na akaanza zaa watoto. Na historia inasema huyu Penina alikuwa ameshazaa watoto 10 na Ana iko tu tasa. Acha nikukumbushe kwamba kiburi inakuonyesha kwamba wewe unashinda watu wote, lakini kunyenyekea inakuonyesha kwamba unaweza pamoja na Mungu. Tofauti ya mtu wa kiburi na mtu mnyenyekevu inakuwa kila mtu kisa anasimamaka matatizo. Sifa kwa Yesu. Mtu wa kiburi mtatizo anatumiaka nguvu. Mtu mnyenyekevu mtatizo anashukaka zaidi, mwisho tatizo linapita kwa kichwa. Nishawahi kuwaambia kwamba hata kule kumapori ukilala na kule tingizika tingizika, utakuwa sikia habari yako kumwili, sasa siafu zinakufika hapo. Lakini kama unalala unanyenyekea, siafu zinakuvuka, zinanua ukweli ulitingizika, na ulisinzia, ukanyamaza, zinavuka hata nyoka. Epuka kutingizika tingizika maisha. Jifunze kuwa na msimamo. Kwa maana ukikuwa na msimamo, kuna vita na shida nyingi zitakuwa zinakupita na hukujua sasa zilikuya na hukujua sasa zilipita, kwa sababu mnyenyekevu anaponaka. Nilishaka waambia kitu moja, Biblia inasema tusiwe waoga, amina. Tusiwe wa nani? Na mimi nasema tukuwe tunaogopa maprobleme. Mtu mwenye haogopake probleme hazeekake. Biblia inasema waoga wote wataishi katika ziwa la moto. Haleluya. Lakini mimi nasema mwenye haogopake shida, probleme, hatazeeka. Niwaambie hata mtu mwalitoka kule kwetu Cherano kule, abamgonge barabara. Bana beke ndio wanagongewa. Huyu ni mzee nikala kwanza pembeni kwa anachunga bajaji zipite, lakini wa mvili anapenda yeye na moto wafanye nini? Mwa ile kumbe alikata furaha anapitwa miguu yake. Nakwambia kama haukwake na uonga maisha yako, utakuwa unachokoza watu mpaka utachokoza kama atakubeba. Haleluya! Shangilia tena Bwana tukiwa pamoja. Sifa kwa Yesu. Haleluya! Hii ilitokea kwa mtumishi wa Mungu Eli. Eli akaonesha watoto yake kwamba c'est moi le sacrificateur. Hakuna mtu iko yulu yangu, hakuna kitu iko yulu yangu, mpaka akaanza kuwapatia ma attribution spirituelle, mpaka wakaanza kufanya makazi za kiroho na hawajaokoka. Wanaanza kabla nabo nyama, wanaanza kusana nabo mchungu ya sadaka, wanaanza kufanya kile wanataka. Akawaza anawapenda, iko anawaonyesha upendo, kumbe iko anawaua. Bana kwa wana akisema kikapu ya sadaka, nao wanaweza gusa watoto ya kuhani. Lakini mkutano hakuna mwenye anaweza kusema tu ni watoto ya nani. Bana kamata nyama wanakula ya nini? Ya sadaka. Bakaskandalize watu wote pale kwa hekalu, mpaka watu wakajiuliza ni nini, lakini hakuna vya kusema. Nataka kusema hivi, kama uko mkipindi yenye hauwezi sema, kuna mwanasemeanaka mwenye hawezi sema. Niko nakutia moyo kwamba kuna mwenye anasemeaka mwenye hawezi sema. Hata kwa kipindi yenye wanakukwese, hauna mbele hauna nyuma, jitie moyo kwamba Yesu iko, atasimama, atatenda. Ayubu 19:15 anasema mtetezi wangu yuko hai, anaishi tena, atasimama wa mwisho, atasimama. Ijapo uongo itembee kwa watu 1000 baada ya miaka 10, kwa dakika moja ukweli lazima uongo. Kila uongo waliokunenea, roho kweli haizime katika jina la Yesu Kristo. Lazima umtegemee Mungu. Hata wachawi wangefanya mikutano wakakuroga na kwambia, ukikutana na mtu wa Mungu mwenye neema ya Mungu, kwa dakika moja tu anaombesha wale wachawi, unapona.
Kuna Mungu mbinguni. Niko nasema shawishi, TUMIA NGUVU NYINGI KWA KUSHAWISHI MBINGU ZIKUKUBALI. Shida ni kukubaliwa. Kuna watu wengi ni watumishi lakini hawakubaliwi. Kuna watu wengi wako makanisa lakini hawajakubaliwa mbinguni. Ni washirika wa kanisa lakini mbingu haziwajue. Ndio maana wakati watu walikuja wanaambia Yesu, pepo zilitutii, magonjwa ilienda. Yesu akamwambia msijivune kwa hiyo, mjivune kwa maana majina yenu imeandikwa wapi? Yaani jivune kuandikwa wapi? Tu ukiandikwa mbinguni hauna haja ya kuombea sida. Ukiandikwa mbinguni hauna haja ya kuombea kanser. Ukiandikwa mbinguni diabete haitakugusa. Ikigusa inajiambia nilifanya error kugusa huyu. Umasikini haitakugusa, na ikikuya itaenda, kwa maana imeandikwa wapi? Ndio maana Paulo akasema sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani. Nasema ndani. Uliza jirani, Kristo yuko ndani yako? Mbona hamfanani? Na Roho Mungu alishuka ndani ya Eli akaambia mama Ana, Ana, acha kulia kumadhabahu, acha kuleta mlevi kumadhabahu. Niwaambie, unyenyekevu ni funguo ya maisha. Unyenyekevu ni funguo ya mema. Huyu mwanamke iko analia na uchungu ya utasa, lakini kuhani anakuwa na upofu ya watoto wake kuharibu hekalu, na akamgeukia akamwambia, mama, toa ulevi pale. Huyu mwanamke anampenda, alikuwa mnyenyekevu, angemjibia kama mbaya. Usikie uko analia na utasa, bakwambia uko mlevi. Unajua ni vigumu mtu akuelewe. Mwenye hakuna mtu anaweza kusikia uchungu mwingine. Tunaweza kukuambia pole. Unajua hata si wahubiri, unaweza hubiri kukilio ya mtoto wa jirani, hapana ya kwako. Unahubiri kukilio yenye haikukugusa sana. Kuna kilio unataka kuhubiri makamasi yenyewe inashuka. Unajiuliza, pole sana kwa mtumishi wa Mungu aliyempoteza mke wake pale Kinshasa. Anasema Mungu, iko mimi nasikia pumuzi ndani yangu, iko sawa moto inakula mifupa. Kifo ya mke wake hawezi hubiri, utahubiri namna gani? Bwana tuhurumie. Na kuna watu wako na kupatia pole, wako na kupongeza, lakini hawasikii maumivu uko unasikia. Na kama leo tuko tunashindwa kuendelea ni kwa sababu uko unataka maumivu yako kila mtu aisikie. Yako ni yako uisikie na utafutie jibu. Kwa nani? Kwa Yesu. Sema amina. Mama akasema siwezi jibia kuhani mubaya, kwa maana utasa ni yangu, maumivu ni yangu, lakini nikipata mtoto ndamaliza aibu ya miaka kwa neno moja. Akanyenyekea. Mungu akamwambia kwa sababu umenyenyekea, uende uzale. Haleluya. Hapa haiko maombi, hapa haiko sadaka. Alitumia unyenyekevu na nadhiri. Alisema Mungu ukinipa mtoto nakubali. Unyenyekevu na nadhiri. Usikuwe naomba vile vile, hautapata kitu. Inabidi kuwa na support fulani ya kiroho. Sifa kwa Yesu. Mama akapata kibali, akaenda kazaa. Mtoto alipoeneza tuwaza miaka 3, maandiko yanasema akaleta yule mtoto akamtia mhekalu. Eli alikuwa anaona katoto ka nani pale? Katoto ka Samueli. Mimi ndio nilitabiria mama yake akazala. Kumbe kale kwenye uko naita katoto Samueli kenye kiko nalomba po usiku, kiko na uko na kulisha hui, ndio successor wako. Maandiko yanasema Bwana hushusha wenye kiburi, huinua kila anayewaza iko na kitu, hana kitu. Anayesema sina kitu atapewa kitu. Miaka 3 ukamate mtoto wako mtuwaza, ukimlalisha kusiloamu, apenda lala kwa madhabahu. Wakati angali amezwa funikiwa blanket, angali amezwa alindiwe vizuri. Lakini Ana akasema Bwana asipolinda walindao wafanya kazi bure. Akasema wangu nitampana kwa madhabahu. Akamfanya zabihu kwa madhabahu. Sifa kwa Yesu Kristo. Alipomfanya dhabihu kwa madhabahu, maandiko yanasema ile tu kulalaka kwa madhabahu ikampatia ushawishi, mbingu zikamkubali mpaka Mungu akashuka. Sikia, Mungu alipoita Samueli, Samueli, Samueli alikuwa hana reference mbili maisha. Kwa nini si hatukamilike? Kwa sababu tuko na mareference za mingi. Ukipata message Bwana akubariki, unaweza amena mshakazi, kwa maana unaombewa na mashakazi na watumishi, banabii, baskofu wa apotre, unaombewa na watu yote. Wewe watu wote ni wako. Unasema mimi ni wa Mungu, mwenye Mungu anatumia ndio wangu. Acha nikukumbushe, ukikosa reference hautafanikiwa kama ulimwengu wa roho. Asifiwe Yesu. Samuel alikuwa hana reference mbili, alikuwa na mmoja anaitwa nani?
Eli. Malgré madefo ya batoto ya Eli, Samuel alibakia intact kwa Mungu. Usifanye mabaya juu mwingine alifanya mabaya. Na kuna mtu anaweza fanya mabaya ili akushawishi ufanye mabaya zaidi yake. Sifa kwa Yesu. Haleluya. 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 Samueli alibakia anaheshimia Mungu. Alibakia kwa madhabahu. Alibakia na confiance mwa Eli hata kama watoto ya Eli wamechanganyikiwa. Hakudharau Eli. Tunaona vile wengine kusema mwache wamalizane na mloko yake kwanza, tuwachie tere. Ni mzuri, ni mloko yangu, itaenda kwa bibi yako kesho. Samueli hakufanya hivyo. Samueli alibakia mwaminifu kwa baba yake hata katika kipindi kigumu. Alijua baba ametatizwa kwa maana alizaa watoto wasiotii. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Na alibakia anamnyenyekea mpaka mbingu zikafunguka zikaongea. Mbingu zikasema, Samueli, ijapokuwa iko kwa ile madhabahu kwenye mtu amepata shida, lakini alienda bado kwa ule mtu akamwambia baba, akamwambia sijakuita, akarudi akamwambia Samueli, akamwambia baba. Eli akakomprendre, mbona mimi siko naita Samueli? Na hapa kwenye tuko mapepo haviwezi ingia hapa. Pour dire que Mungu iko na anataka kufanya na Samueli. Inawezekana mimi Mungu ameniacha. Kama Mungu anaanza enda kwa watoto, maanake niko na ka problem. Kumbe acha nisikilie Mungu a travers Samueli. Kiburi kitu mbaya. Eli alikomprendre hata kama niko me, Mungu anaweza ongea na Samueli, mtoto mimi nachunga na ndamsikia. Na Mungu akamwambia uende umwambie Bwana niko hapa, sema. Usikuwe na discuter information umekuwa ni verify. Na Mungu alimwambia sasa, sikia, ndio pale tunasoma. Mungu anaambia Samueli, ndapiga nyumba ya Eli. Iko information, iko message ya nguvu. Ndapiga nyumba ya Eli na watoto yake ndawapiga, na hata wakitoa sadaka. Kichwa jirani mwambie, hautoaki sadaka na Mungu hapendaki sadaka za wabaya. Mpaka Mungu anasema meme s'il va donner de l'offrande, sitaipokea. Juu watu wanawazaka Mungu ni masikini, nikimpatia $100 ndamuilisha. Mungu anakatala sadaka za Eli. Kwa Kiswahili kinasema hata akitoa sadaka, même s'il va offrir un sacrifice, sitaiaccepter, sitaikamata. Ukiona natoa sadaka ninapokelewa, uko na bahati. Sadaka za wengi zilikataliwa na zinakataliwa. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Niliona kuna mtu aliwahi toa sadaka ya dolari 10 hapo. Ile sadaka ilifika miaka 3 mubiro. Trois za dolari na kwaka. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Shawishi, shawishi ulimwengu wa roho, shawishi mbingu zikukubali. Hauwezi fanyikiwa mwa hii dunia yenye ni dunia ya makomisio, dunia ya mapandemi na maepidemi, dunia ya mainfection na mamaladi, dunia ya maaksida. Niko nasikia asubuhi leo kwa radio, kuna nyumba ililungula makalungulia mama na mtoto wake, balilungulia mwenyewe. Na zingine kama nyumba 17 zikalungula. Tuko tunaishi dunia moja hivi yenye inabidi ujue kushawishi mbingu ndio uponyoke mitego. Leo uko unachukiliwa na mtu na hana neno na wewe. Na mtu mwingine uko anakuchukia na hakujue. Wakimuuliza kule fulani uko unatuambia ni wae, si bali niambiaka. Anakuchukia na hakujuaki. Juu tu walimwambiaka. Haleluya. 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 Nakataa Eli, nakataa watoto yake, na hata wakitoa sadaka mimi nawakataa, sitawaitika. Inabidi kujua kushawishi mbingu. Nikiangalia jinsi watu wako wanatembea na imani leo, watu wanataka Mungu awatendee, lakini mbingu haiwajui. Yesu aliambia wanafunzi, mjivune mbingu zinafanya nini? Zinawajua. Aseme shetani alianguka mbele yenu kama umeme. Shetani alianguka mbele yenu sawa vile moto, nikawaombea kwa Baba. Hauwezi shawishi mbingu na hauna mwenyeko na kuombea. Hauwezi mshinda shetani na hauna mwenyeko na kukeshea. Amina. Samueli akasikia message, akasema siwezi iambia baba.
Kulipofika asubuhi, hata kama alishapata message, alishakatala baba na watamuua na watoto yake, Mungu anakatala sema na hata wakitoa sadaka. Kumbe niwaambie, kumbe kuna kwa siri kutoa sadaka. Kumbe Mungu hata alikuwa anaitika mabaya kupate ukitoa sadaka na kuhurumiana. Ndio maana alianza kula avance, sitaitika sadaka yao. Jua ukitoa sadaka naweza geuza mawazo. Kumbe Mungu akikwambia utoe sadaka ni kwa sababu yuko na besoin akusaidie. Samuel anafanya makazi yake, lakini mzee ile akamwambia Samuel, huko unafanya makazi yako ni mzuri, lakini usiku kuna mwalikuwa anakuita ni Bwana, ni Mungu. Kwa niambie message. Samuel akamwambia hakuna kile alisema. Baba akamwambia mtoto wangu usinifichike, huyo niambie Mungu akuitake na ale anakuitia. Hivi tuko humu hatukukuya bure. Mungu angetuita msilo wangu na hana alituitia. Hivi Mungu alituita humu ndio tubariki. Hivi Mungu alituita humu ndio tuponye magonjwa. Hivi Mungu alituita humu ndio tasa bazale. Hivi Mungu alituita humu ndio tukinge. Hivi Mungu alituita humu ndio tupatie kanyongeza kwa siku tuishi hata kama maadui ni wengi. Akamwambia Mungu haitanake bure mwanangu, niambie. Samuel akamwambia hapana, akamwambia nimekuwa pishi. Akaona inakuwa seri. Akamwambia baba, Mungu alisema anakukatala, anakatala na watoto yako. Ndio Mungu alisema. Eli akabakia anajua kama Mungu alishafanya nini. Beba watoto liko mwambianse mulo yenge, kumbe Mungu iko anabapangia plan. Mungu atafanya kitu gani sasa? Mungu akaprovoke vita. Niwaambie, Mungu akiona unamsumbua anakulamushia vita. Mfanye ange msukue wa tretre. Mungu anaweza balamushia vita. Tusome andiko ya pili. Samueli ule wa kwanza 5:6. Mungu anaweza provoke vita ikusumbue maisha. Mungu anaweza provoke vita yako azale morde. Mungu anaweza provoke fiongo ajoke bandite azalie tu pale kunyumba azeeke pale. Mungu anaweza provoke. Mengine haitoki kwa wachawi tu, mengine inatoka kwa Mungu kusanctionner wasio na msimamo ndani ya wokovu. Tusome ile andiko baba.
Samueli wa kwanza 5:6 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo, amen.
Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Asidodi,
Watu wa Ashidodi, sisi tunamwambia Bwana, shusha mkono wako tuokoe. Kuna wakati ni Mungu anashusha mkono wake, lakini mkono unakuwa mzito. Anakushusha mkono, inakuwa porte de malheur kwa maisha yako. Inabidi ujue leo. Halo, halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la Antiokia, Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu anaweza amuru mkono mzito ikushukie kukutesa, na wenye kiburi mara mingi mkono wa Mungu ikishuka kwao ni mateso.
akawaharibu, akawapiga kwa majipu hata Asidodi na mipaka yake. Amen.
Amen. Mkono wa Bwana ulishuka, lakini ikafanya nini? Mkono wa Bwana ilikuya ikaprovoke watu waanze gonjwa majipu. Unaona kajipu, tuseme niko na kajipu hapo na kapona, mlipona kajipu. Unapona kajipu kikalikamata kumwili. Ya mapigo, Mungu akitafuta azimu. Najifunza, ndio ukiona mtu kuna gonjwa gonjwa majipu, ukiona kuna gonjwa gonjwa majipu, niwapatie siri. Toa sadaka. Jua kama kuna kitu kinataka kutokea. Amejua kama mgonjwa Ezekiel alikuwa nayo ilikuwa ni jipu. Mpaka kenyamo kansa. Jipu. Pigo ya kwanza Mungu alipiga wa Misri, aliwapiga majipu, watu ndio wakagonjwa majipu. Ukaanza ona kuna jipu hapa, jipu hapa, jipu. Rudia kwa madhabahu, ambie Mungu ni rehemu. Bali mapigo za kwanza za Mungu kupiga wanaomchukia ni majipu. Na ndio maana nasema kwa kitabu cha Walawi, kila mwenye yuko na jipu asinitolee yake sadaka. Mungu anakataa. Ukiwa na jipu usitoe, bakia na vyako. Ni hatari. Haleluya. Hey. Sifa kwa Yesu. Mungu akaprovoke Wafilistini wakakuya wakapiga Israeli. Walipopiga Israeli balikuwa hawana Mungu, lakini wanazoea vya Mungu. Kuna watu hawana Mungu na kuna ibada tatu zinakuwa compliqué mu kanisa. Na wapagani mu makanisa wanazijua. Ibada ya kwanza ni ya ndoa. Baba, hata watoto mkanisa, hata watoto wanajua sasa kubariki ndoa. Bwana ndio anaweza kuvalisha bibi bage, kisha bibi ndiye anavalisha bwana. Mbona naomba wapige magoti? Na wanajua kama kubariki ndoa ni kupiga nini? Na wenye mabijua wanavijua.
Meza ya wale wanajua, mbona leo bedi divai wanaanza kumkate. Okay, unakuta kuna watu wenye hawana Mungu lakini wanajua vya Mungu. Anaweza kujijia mimi mtumishi wa Mungu. Yeye iko maisha ya vurugu, ya mubaya, ya zambi, lakini iko pale kujijia watu ya Mungu walitereza. Amina. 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 Balikuwa hawana Mungu na Mungu alishawaacha watoto ya Eli. Lakini wanajua force ya Israeli iko msanduku ya Bwana. Kuna watu wenye wanaishi maisha ya bongo, hata wake sadaka, hata wake cha kumi, akikutana kashida kadogo mundoto, Mungu asilowamu, Mungu wa madhabahu yetu, Mungu wa madhabahu yenu, basi uko identify. Unajulikana. Hauna Mungu wewe unajua vya Mungu. Madhabahu tangu tulisema tunahaja maua ya madhabahu hakuna. Tuko na haja ya vikapu ya sadaka hakuna. Tuko na haja ya durumu hakuna. Lakini ukishtuka na panya usiku, Mungu wa madhabahu yetu. Sasa Mungu anakuwa anaangalia. Ndio lakini jikuta anasema nitawaacha mpotee katika akili yenu. Wakamata sanduku ya watu. Twende kuvita. Tukikuwa na sanduku Mungu anatenda. Walipoenda kuvita na sanduku, sanduku ndio ikafanya ikapeleka. Wana wa Israeli wakarudi. Wakakuambia mzee Eli, baba, garso wako Ofini na Finease banakufia kuvita. Na sanduku inaenda. Eli akasema ni kweli Mungu ananiacha. Mpaka naitika na sanduku iende. Niwaambie, msione kama kila Mungu wa madhabahu ya kanisa yetu. Kanisa haikuwake na nguvu katika madhabahu na hakuna dhabihu na hakuna kuhani wa nguvu. Na madhabahu haiwezi kujua na kuhani mwenyewe kwa ile madhabahu hakujua. Ili madhabahu kujue ni mpaka kuhani wa ile madhabahu akujue. Parce kuhani wa ile madhabahu ndio anawakilisha Mungu wa ile madhabahu. Iongezeke. Musa akiwa na miezi 3, maandiko inasema walishindwa kumlinda nyumbani. Sheria ilikuwa kila mtoto mwanaume atauawa. Maana Musa alizaliwa mperiode ya nguvu sana. Na wanakamata Musa kisha turoa wanamtia mkisanduku, wanamtia mumaji ya Nili, mto Naili. Walipomtia mule, maandiko yanasema pembeni alikaa Miriamu. Miriamu anarepresente malaika wa Mungu. Wewe Musa, hata kama uko na nguvu za Mungu, utapasula bahari ya Shamu kesho. Kama haona Miriamu leo, hautafikiri. Ukikatala watakusaidia leo, kesho hautakuwa na nguvu. Ukizarau alikuwa na nguvu jana, katika udhaifu akakubeba, wewe unakuwa na nguvu na mkanyaga, hautaendelea kuwa na nguvu. Halo. Kuna mtu anakuka sema bila anasema sasa ulikuwa dhaifu, kuna alikuwa na nguvu akakubeba. Lakini Yesu anasema wanafunzi wanaweza kumpita mwalimu wao. Kisha ukikuwa na nguvu ni kushinda unyangule huyu mwana anakuwa dhaifu. Ni kama watoto wanavyowazaa leo, mwana watu haiko vile. Haleluya. Leo hawana nguvu, shidi tunawasomesha mpaka university. Sasa anajua Faransa na Kizungu, Kiingereza anakiongea. Mimi nikipata rafiki yangu anajua Kizungu, namuita mtoto mkunywa, nilikuwa unanisikilia. Akisema ule mzee illettré, yeye hataendelea na ile elimu, ataishaka. Kwa maana yeye alipaswa kwa compliment ya kunielezea mie illettré, juu nilimsomeshaka mimi siwezi tena soma. Mnatafuta na mimi ndio physique naiweza, mathematiki naiweza. Kwa hiyo magumu niko nayo. Ndio maana tunawasukuma wale beko badhaifu juu hawana mwaembe, biko na akili ya kuprendre. Lakini kwa nini sasa tukikuwa wadhaifu wenye nguvu leo tunawasukuma wale wadhaifu wanapokuwa na nguvu kuliko watuinue wanatukanyaga? Sema ndio dunia. Haleluya. Bwana tusaidie. Miriamu akakaa pale. Musa uko na Mungu lakini uko mperiode yenye huwezi sema na huwezi gusa. Unaweza kuwa na Mungu na watu wanaweza kukritike kama yeye yuko na Mungu, mbona mimi anamshinda? Kama wewe yuko na Mungu, mbona amepatwa na ikiwaambia ni wakati. Wakati naongea kushinda kinywa. Musa alikuwa na Mungu lakini wakati ilikuwa mgumu. Alikuwa anahitaji Miriamu. Oh Mika, nahitaji Miriamu. Kwa hii kipindi ni kwangu, nahitaji Miriamu. Sitaweza kumsahau Miriamu, atasimama na mimi hiki kipindi. Nitakufaka mimi na Mungu. Anakuja pale binti mfalme anamuuliza, unataka nikutafutie kunyonyeshea huyu?
Sikia, kazi ya mbingu ni kutafuta njia kwenye hakuna njia, anatengeneza njia mahali pasipo na njia. Haleluya, nampenda Yesu akishuka maisha yetu pale kama anasema unaisha, Mungu anasema unaanza. Pale kama anasema utakufa, Mungu anasema utaishi. Pale kama anasema tasa, Mungu anasema nyabade. Pale kama anasema masikini, Mungu anasema tajiri. Pale anasema kesheni, Mungu anasema muya. Haleluya, napenda lugha ya mbinguni, haiko kama lugha ya dunia. Lugha ya dunia ni ya kuvunja moyo, lugha ya dunia ni ya kukata tamaa, lugha mbinguni ni ya kutia moyo. Acha mbingu ziseme leo, acha mbingu ziongee. Hata watu wanapanga mipango, acha mbingu iongee. Hata watu wanakukataa, acha mbingu iongee. Hata wachawi wainuke, acha mbingu iongee. Mbingu ikiongea ni faraja. Mbingu ikiongea narudisha heshima. Nilikuwa nashawishi mtu mmoja atake mbingu zimuongelee leo, lakini sitaongea jina wewe kushawishi mbingu. Kusudi mbingu ziongee ni upako juu kuzishawishi. Mama yake na Musa alizana, niko naogopa, anaangalia mtoto wake anasema huyu atakufa, lakini juu mbingu zinaintervenir. Miriam ana represente ange de Dieu, anasema nikutafutie mwa kunyonyesha mtoto. Ndio sikia, anasema na mwatakuwa namnyonyesha nitakuwa namulipa. Wewe si uko unanyonyesha huko unakosa mpaka na chakula ya kukula. Uko unanyonyesha kule ugali na ndagara. Maziwa itatoka wapi? Lakini mama yake na Musa juu anapata intervention wapi? Ya mbinguni. Ananyonyesha mtoto wake na yuko anamulipa kunyonyesha mtoto wake. Mtu mmoja apokee baraka, mtu mmoja apokee neema, mtu mmoja apokee uponyaji, mtu mmoja ainuliwe, mtu mmoja apone magonjwa. Ukitoka hapa magonjwa yaliyokutesa usiione. Mungu akutendee mema mwanangu. Mtu mmoja, haleluya. Maandiko yanasema Miriam akasema nikupatie mtanionyesha huyu mtoto. Akamwambia leta vyombo. Akaenda kwa mama, mama kope iko. Kuya sasa unyonyeshe kaka Musa hatakufa. Miriam alikuwa na uchungu, kaka yangu atakufa namna gani? Kaka yangu atapotea namna gani? Ndugu zangu, si leo tuko watoto wa baba moja, tusifanyiane mabaya. Unasikia harufu ya damu ya ndugu yako. Ile meza ya Bwana tunakunywa na tunakula, inatuunganisha na kuwa mtu mmoja. Ukitaka nifanyie mabaya, kumbuka tuko wa ndugu. Alisikia uchungu, atakufa aje Musa? Niko mimi naona. Sikia huruma. Wakati unaikalia mwenzako kuna mchafua, mbona uko unachafua Kristo? Sikia huruma. Hakuna kisu uzimishe moto mwa jirani juu mwako mwake, haiwezekane. Uchafule wengine juu wako mtakatifu, hapana. Haikuwa maisha ya Miriam. Miriam alijua kwamba kaka yangu akiishi na mimi ndio nguvu yangu. Niko na akili lakini yeye yuko na neema ya Mungu. Kuna watu yuko na neema ya Mungu na hawana akili. Wakamleta mama. Akasema mimi huyu mama ndakunyonyesha wewe mtoto wako. Niko wapi? Akamkamata. Akaenda mnyumba ya nani? Ya Farao. Kule kuliko walisema wataua watoto wanaume, Musa anafanya nini? Anakomalia Mungu. Ule mama alikuwa anaogopa wasoda Farao wataniua, bali wale wasoda wanafanya nini? Wanamchunga. Juu Mungu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Mungu ni Mungu wa mambo yasiyo. Mungu ni Mungu wa mambo yasiyo. Kinachotakiwa ni kuamini tu. Mama anakuwa anaamka asubuhi, leta tena anaenda kugisha. Anapokea sawa na watumishi wa mfalme. Mama, unafanya kazi gani? Mimi nanyonyeshaka mtoto wa bibi wa fia mfalme. Mmesema na mtoto anamwambia mtoto wangu, mimi ndio mama yako mimi. Sie tuko Waebrania. Mimi nakunyonyesha tu mformula ya dada yako Miriam. Kusudi wakwenda nilipa tuishi na wenzako kule kunyumba. Mewaye usiwakilie anasa za Egypte, tuko Waebrania. Tuko taifa iliyochaguliwa na Mungu. Usikuwa mpote na hili, lakini pia usitoke na uyakomana. Usikie hiyo kitu. Haleluya. Tuko Waebrania lakini usitoke na hauya. Watu wengi wanaendaka na wafanye kisha wanaenda kukufa. Mtoto wa miezi 6 na katala hata nyonya atakomala. Kinachofanya watu wengine wasiendelee katika imani, walikuwa wajakomaa wakadhani walikomala, wakatoka kukishina wakaenda ishi. Naenda karibu nafasi, tutaomba Mungu. Tuko na andiko moja na bakia, kisha tuombe Mungu. Kuna mtu mmoja anaitwa Akida kwa kitabu cha Luka sura 7. Maandiko inasema wakati mtumwa wake aligonjwa, Na waliendea Yesu. Yesu, kwa tuponyeshe. Yesu alisema sitaenda. Alikatala. Niko na ubiri wale kile mbele niponyeshe mgonjwa. Basi wakamwambia Yesu, sikia tukwambie jo. Kwa kuingia msinagogi jana. Ndio niliingia magharibi. Tuliingia msinagogi ile hapana sema wewe ulijenga. Mwalijengaka yule mwenye mtoto wake anagonjwa na unakatala kwenda mponyesha. Ya pili anamwambia huyu mtu anapenda taifa letu. Utakatala kumponyeshea mtu wae na ndio anatujengea. Ah! Haleluya. Mbingu haiko ya warekonesa, mbingu ni ya warekonesa. Ndio maana mezani nasema mtu akikutendea mema, wewe ukimtendea mabaya, aseme mabaya haitatokaka huduma yako. Ndio Mungu haiko ingra. Sasa wanaambia Yesu kama akida alijenga hii sinagogi na anawapenda, mara moja Yesu akaenda fanya nini? Kumponyesha. Akida alikuwa ana gisi ya kusema bazee, kazi yao ni kulinda kumbukumbu ya kila mtu. Mimi nataka kuuliza, sisi wazee wako hapa, kumbukumbu yako gani tuko nayo? Ili wakati wa shida tumlilie Yesu. Niulize kila mtu. Yesu alikuwa na watu mingi sana, lakini Luka 8 maandiko inasema kuna wanawake kadha wa kadha, na majina ya watatu inatajwa Luka sura 8 mstari wa 3, waliomhudumia Yesu kwa mali yao. Nikwambie hata Yesu waliomhudumia kwa mali yao haikuwa mkutano, ilikuwa mama wangapi? Mama wangapi? Njoo Yesu. Njoo walihudumia Yesu kwa mali yao. Mpaka wanatajwa. Hawakuhubiri, hawakuombea watu, lakini waliandikwa mu Biblia ndio walikuwa wanafanya nini? Walihudumia Yesu kwa mali yao. Walijua kushawishi huduma ya Yesu. Na Musa alikomalia Mungu. Niko mimi naomba Mungu akutumie malaika atembee mbele yako, afungue njia. Mungu atume malaika akulinde. Ukilala ulale katika ulinzi, ukiamuka uamuke katika ulinzi, ukitembea utembee ndani ya ulinzi. Nione wabinti zangu hapa wanafanya ndoa za amani, haiko ndoa bilaka, ndoa za amani. Nione wamama wanaishi mpaka adui aone tuko tunazeheka, adui aone tunaendelea kuongezeka value, adui aone tunaendelea kustawi, kwa maana tuko na Mungu na itawezekana. Dunia iko inashanje watu, lakini wewe usibadilike. Dunia iko inapiga watu, lakini wewe usitike kupigwa. Dunia iko inafanya watu walie, lakini wewe ushawishi Mungu. Maandiko yanasema Mungu aliambia Eli kwamba nitapiga watoto wako, na kweli vita ilipokuja, sanduku ya Mungu ilifanya nini? Ilienda. Lakini kwenye sanduku ya Mungu ilienda, mkono ya kilo ikashuka kule. Kuna mafamilia zilishakachokoza Mungu mpaka mkono ya kilo ikawashukia, mkono ya mateso ikawashukia. Leo Mungu akuokoe na mkono ya mateso. Andiko ya tatu mwisho tumalize, Wafalme wa Pili 7:1, tusome pale kisha tuombe. Kuna ufunuo tutaombea pale.
Wafalme wa Pili sura yake ya 7 na mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Elisha akasema,
Elisha akasema,
sikieni neno la Bwana.
sikia neno la Bwana.
Bwana anasema hivi, kesho karibu na saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni mwa Samaria.
Ndiyo. Kesho. Ndiyo. Kuna kitu nataka najua kuko neno pale kisha.
Basi yule akida ndiye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake.
Kuna mtu mwenye alikuwa na kiburi juu mfalme anamtegemea na ni general. Mungu anapinga wale ambao wanajitegemea. Maandiko yanasema amtumainie mwanadamu, Mungu anapinga wale. Kuna mtu mwenye mfalme alikuwa anategemea, akajua ile kutegemewa na mfalme atakuwa upoza wa kazi ya Mungu. Hakuna mtu alijifanya adui wa Mungu akafanyikiwa. Ni washawishi watu ya Mungu leo, ikiwa tarehe 16 Juni 2024, ukijifanyaka adui wa kazi ya Mungu, Mungu atajifanyaka adui wa kizazi yako. Ukijifanya adui wa kazi ya Mungu kwa siri, Mungu atakuaibishaka hadharani. Fanya kila kitu, heshima ya Mungu.
Akajibu yule mtu wa Mungu
Akajibu Elisha kwa kiburi, ndiyo.
akasema, Tazama, kama Bwana angefanya madirisha katika mbingu na neno hili lingewezekana.
Ndiyo.
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Ndiyo. Angalia. Lakini hautakula. Njala iko mumugini ya Samaria. Elisha anatabiri, anasema Bwana wa majeshi anasema chakula itakuwa, lakini kwa sababu alikuwa anafuata anategemea. Huwezi amini unabii ya kwenu ndio na manabii wa mingi, utakuwa unapimanisha manabii. Acha bakia na ya kwenu. Hautafanikiwa kwa wingi wa manabii, utafanyikiwa kwa unabii. Haleluya, haleluya. Alikuwa na kiburi na nguvu zake. Pale pale akaambia nabii, hapana, uko nasema uongo, haiwezekani kwa hii njala yenye hii. Pour dire que alitafuta décourager Mungu asaidie watu. Jua ni general iko na chakula. Hata kama tunasema Bukavu crise iko, hamko na mahitaji. Hamuone mahitaji. Haziko zinapanda. Hamuone manganda ziko zinaenda watu. Crise kwa watu yote. Kuko biko navyo. Yeye alikuwa na vyake iko na kula. Akapenda ashawishi ulimwengu wa roho isilete msaada. Elisha akasema, sikia wewe, nakwambia utaona lakini hautakula. Ndio maana kuna ule dada hata anyenyekee mu nyumba, hata anyenyekee mu nyumba, utakufaka tu. Unajiuliza ulikufaka yeye, unyumba unakufa, bakikuuliza huwezi jiexplique. Mais wana na bakimuuliza ule chaka bibi yako nini? Na hajue, hakuna explication valable, lakini mlishaka jisepare. Ni kwa sababu mko mkizazi yule generale ya kuona bila kula. Mbingu zilishaka wakatana. Siku mnakorogana na mwanaume akienda makope yake anaresire $1,000. Anaimaliza sana, imaliza ndio anarudia kwako. Ndio nakuta wengine bwana alikuwa mzima banakorogana sana, anapata sida anarudia, bibi yangu mimi naona tutengeneze tuishi pamoja, tuje ya kuua. Kwa maana huku mwele kizazi ya kuona bila kula. Unajiuliza wewe shetani wapi alikuwa ananyenyekea na wewe unasema haleluya Mungu maombi yangu yanajibiwa. Kumbe mwenzako kumbe Yesu hata kujipima anamwambia uko na nini, uko na ni nani anasema nisikufe mie peke ile pumbavu tukufe nayo. Anakia mama watoto ndio vile lele sio lakini mwenye magetre mama watoto hivi napenda getre ugirie kile kagetre tukakule. Mimi naona kutumikia shetani hamna faida kule kote nilienda nahangaika sikuona kitu, ninasikia Roho Mungu ananiongoza nirudie hapa. Wewe mwambie tu kwanza tujipimishe ufikiri ni uwe. Huko mkizazi ya nani? Utakuwa kumbuka si tungepimisha mnakuwa na mwezi mmoja. Kisha wanakuambia ujilinde kwa sababu mwanze kunywa dawa, maana tunaona kama hatari imeshaingia. Ni kwa sababu kizazi gani? Elisha akasema utaona lakini hautakula. Shawishi mbingu ndio kwa naona na unakula. Ni unabii. Utakuwa naona lakini oh, mimi nakuwa na franga. Kuna mtu mmoja alijenga, alilima, akavuna. Luka ndio anaandika ile. Ule mtu akajambia aseme, nafsi yangu kula ushibe ufurahi. Usiku sauti ikamwambia, pumbafu, Bwana anataka roho ya ndio alitumikia miezi, unavivuna vinafanya nini? Kuna mama mmoja alienda banki akaretire 50,000 washi. Akapanda gari RAV4 iko naenda moto iko nyuma yake. Kufika Mvamaro akampiga masasi wakamnyang'anya. Ulipanda unavuna, unaona lakini hauwezi kula. Uliza jirani vile vile uko naweka uko na kweli kama utavikula kako. Na kuko terme ya wazazi hapa kwetu bila sikia yako wanaume mingi tuko na yule mama. Unasikia mama anambia bwana yake, uanze kuto naweka vitu mzuri tusikie kufa kesho watangu baki muheo. Maki wanaweka tu kama bwana ndio watakufa mbele. Utakufa ile ushakauza nyumba ya watoto. Niko naangalia kiwanja, niko napenda nione kwa kiwanja niko watoto wataikalaka batamateka nako. Uko na karanta unauza kanyumba ka bulongo, ushaanza kapatia watoto. Mpaka malaika wakifa nafanya nini? Uliza tena jirani, vile ndio uko naweka utavikula kako. Elisha akamwambia, wewe utaona kesho, utaona chakula inakuya, lakini hautaikula hapo. Na kuna watu wengi biko vile ulimwengu wa roho shaka katala, biko na akili ya kuweka. Kuna baba mmoja ile wakati ya Kosovo, Tuketa Kosovo tuko nenda kumabulega na makonvoa. Eh? Ule baba anapata oro zake 32 dola ya oro, aliendaka na mangombe. Dola 32 ya oro ni dolari za mingi siweko ngapi leo. Kibombo ya oro iko kukiuno. Kuliko alipe tu renge tatu kwa vyo Lugushwa aruke Kavumu, anakelwa miguu kufika hapa Kalama. Mtu ashika kule malugusho kote bakitini, anafika Kalama anagonjwa diare, anaenda kuhara chini ya ngazi anakufa. Barega makatangazi havana viato, iko tole anatafuta, iko na winda makisindi, anaenda ona maiti na iko na lufundo mkiuno, kugusa kilo 32 ya oro akaitosha mkiuno. Murega akaenda kunywa malungu mushi na kalikile zake akaishia chini ya ngazi. Uliza jirani, mimi kwa utasaidia kutavikaka hako. Haiko akili inafanyika mtu akuwe tajiri, ni neema. Inamisha kichwa, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, nashawishi mbingu leo zinipe neema, nikulake kujasho yangu, nisikuwe natumikia wengine. Unipe neema, nikizala watoto niwaoeshe, basikuwe kula mwingine mtu, wengine wasisimame nabo kundoa. Unipe neema mimi mwenyewe kundoa ya watoto yangu, kukolasio yao, graduation yao, bakijenga nyumba basijenge majina yao, banijenge mie baba yao, banijenge mie mzazi wao. Imani niko nayo inipe matokeo, nisitesekana mudunia na siku moja nikose mbingu. Natumikiaga jina lako Yesu juu niende mbinguni. Niko natumika juu nitajirishe watoto wangu na mimi nitajirike. Usiitike penye niko mimi natumikia nyumba ilungule siku mwana moto bamwizi baniibi avyo nigonjwa ukimwi nikufe na sijazeeka. Kila kenye kiitike nikule meme mudunia, mimi nakikemea kwa jina la Yesu, nakemea machawi kwa jina la Yesu, nakemea magonjwa kwa jina la Yesu. Kila roho ya mpinga Kristo yenye haiwezi penda nikule mema, yenye haiwezi penda Mungu nibariki, ninaifukuza kwa maisha yangu. Kila roho ya kupenda nizale watoto kisha mageuke mama iwowo, ninaikemea sizalake mama iwowo na zalake watu ambao watanisaidia maisha, wakisoma wapate kazi. Haiko nisumbuke na kuwasomesha tena nisumbuke na kuwaoea kisha nikufe siyakula kitu kwao. Ee Yesu, nionee huruma. Kila roho ya wachawi yenye haipendi mwangu mkuwe amani, ninaikemea. Kama hatuna amani, hatuwezi uza nyumba. Kama hatuna amani, hatuwezi uza gari. Kama hatuna amani, watoto watasoma. Kama hatuna amani, hatuwezi kupata chakula. Kwa hiyo Bwana Yesu, ile roho ya chuki banatia mnyumba yetu ni tusipate, kwa jina la Yesu. Roho ya chuki toka mwangu, roho ya chuki toka msio wangu, roho ya chuki fukuza roho ya chuki.